Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock yupo mjini Kiev kwa ziara ya kuimarisha ahadi za kijeshi kwa Ukraini kwenye vita na Urusi. Ziara ya kiongozi huyu inawadia wakati kukiwa na wasiwasi juu ya mustakabali wa uungwaji mkono wa Washington kwa Ukraini, siku moja na masaa yakisalia hadi uchaguzi mkuu wa Marekani. Katika ziara hiyo, Baerbock anakutana na Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky na waziri wa mambo ya nje wa Ukraini Andriy Sybiha. Vyanzo mbalimbali vya habari vimesema Baerbock baada ya kutia mguu mjini Kiev amesema Ukraini inayokabiliwa na majira ya baridi na ya tatu ya vita inahitaji kuungwa mkono zaidi, kwani hofu ya ushiriki wa kijeshi wa Korea Kaskazini na mashambulizi ya anga ya Urusi kwenye miundombinu yanazidisha mzozo huo. Ripoti katika vyanzo vya habari nchini Ujerumani vimetaja Ujerumani kuwa mfadhili mkuu wa Ukraini wa misaada ya kijeshi barani Ulaya nyuma ya Washington. Ziara ya Baerbock, ambaye mara ya mwisho alikuwa Ukraini mwezi Mei, inakuja katika mkesha wa uchaguzi wa rais wa Marekani ambapo ushindi wa mgombea wa chama cha Republican Donald Trump unaweza kutilia shaka uungwaji mkono wa baadaye kutoka kwa mfadhili mkuu wa kijeshi wa Ukraini. Shirika la habari la Reuters limesema ikiwa Trump atamshinda Kamala Harris katika uchaguzi wa kesho, uratibu wa karibu wa msaada wa Kiev unaweza kudorora, kwani Trump amekosoa kiwango cha uungaji mkono wa Marekani kwa Kiev na kukataa kusema anataka Ukraini ishinde vita hivyo ambavyo anasema angemaliza haraka kwa kushinikiza suluhu la mazungumzo. Ziara ya Annalena Baerbock inafanyika katika kipindi mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell leo anafanya mazungumzo na mwenzake wa Korea Kusini Cho Tae-yul, mazungumzo yanayofanyika wakati wasiwasi ukiongezeka mjini Seoul kuhusu kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi kwa vita na Ukraine. Katika hatua nyingine, wakati ripoti zikiarifu vikosi vya Urusi kushambulia mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, Kharkiv, na kujeruhi takribani watu 15, jeshi la Urusi lilisema Jumapili kwamba vikosi vyake vimechukua udhibiti wa kijiji cha Vishneve katika mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine. Hata hivyo, mamlaka za Ukraine hazikutaja chochote juu ya kijiji hicho kuangukia mikononi mwa Urusi, lakini waliripoti mapigano katika eneo hilo. Blog maarufu ya vita vya Kiukraini ya Deep State ilikubali kupotea kwa Vishneve na kusema kuwa vikosi vya Urusi vilikuwa vikihamia kijiji cha karibu. Hayo yanajiri wakati Rais wa Urusi Vladimir Putin mchana wa leo ameweka maua kwenye eneo la Red Square kwa sherehe za kitamaduni kuadhimisha siku ya umoja wa kitaifa. Wawakilishi wa madhehebu ya dini, mashirika ya umma na vijana walikuwa miongoni mwa washiriki katika sherehe hiyo. Siku ya umoja wa kitaifa nchini Urusi huadhimishwa Novemba 4 ya kila mwaka tangu mwaka 2005, mahususi kwa kumbukumbu ya ukombozi wa Moscow kutoka kwa wavamizi wa Poland mnamo mwaka 1612 katika mwezi Novemba.